Amekuwa msaidizi wangu katika maisha haya, kwa sababu isipokuwa ni nguvu zake nisingekuwa mahali nimefika. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, anaweza kufanya yale yote ambayo sisi tunashindwa. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu, anayatenda mambo yote kwa wakati wake. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu siku ya leo alikuwa ametuandaa na alikuwa anajua kila wewe utaingia na mimi pia nitaingia. So Mungu wetu ni mwema na ni Mungu mwaminifu. Na niseme ya kwamba siku ya leo nataka tujifunze nikaweze kuwaletea neno la siku ya leo. Nataka tujiulize ya kwamba kijana ama venye a young man anaweza akakaa katika maisha ya utakatifu, anaweza kukaa namna gani? Ni njia gani anaweza kuzipitia ili aweze kuweka maisha yake makiwa maisha masafi ama maisha ambayo ni maisha ya kupendeza. Na nilikuwa nawaza kuhusu ya kwamba nilikuwa nafikiria ya kwamba wakati a young man ni mtu ambaye anaweza akatumika kufanya jambo fulani kwa haraka. Na I think katika kitabu cha Psalms 119, tuingie katika Psalms 119. Psalms 119 verse 10. Psalms 119 verse 10, ukisoma utaona ya kwamba venye kijana ama a young man anafaa kukaa ili maisha yake yawe maisha ya kumpendeza Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 9 inasema ya kwamba how can a young people keep their lives pure? By obeying your commands. Na Biblia inatuambia ya kwamba how can a young people keep their lives pure? Je, mtu ambaye ni kijana ama mtu ambaye ni mtu anaweza, yani tunaweza describe kama mtu ambaye ni mtu young, mtu ambaye ni mtu mdogo, anawezaje fanya maisha yake yawe maisha masafi? Lakini alafu pia inatujibu ya kwamba by obeying your commands, ni kuombee neno la Mungu, ni kuombee mambo ambayo Mungu wetu ametuwekea with all our heart, kwa njia ya moyo wetu, with all my heart, ni kumpenda na moyo wangu. I try to serve you, keep by from disobeying your commandment, kukataa yani kudisobey, kutotii amri za Bwana. So wakati mtu unapofanya haya, unapokatana na kudisobey commandments za Mungu, utapata ya kwamba unaweza ukayafanya maisha yako mawe maisha masafi. And also inatuambia katika 11, I keep your law in my heart, kuweka sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu, so that I will not sin against you, ili nisiweze kufanya dhambi, nisiweze kufanya dhambi kwa Mungu wangu. I praise you Lord, teach me your ways. Ili uweze kuwa msafi, lazima uombe Mungu sana akusaidie, akufunze njia zake. I repent aloud all the laws you have given. I repeat, nitarudia na sauti kubwa sheria ambazo Mungu wetu umeshanipea. Ili tuwe maisha yetu yawe masafi, lazima tuweze kurudia sheria ambazo Mungu wetu ameziweka juu yetu, kuzirudia mara kwa mara, ili situwezeshe kukaa kulingana na mapenzi ya Bwana, kuzikumbuka kila mara kwa mara. Verse 15 inasema, I study your instruction, I examine your teachings. Lazima usome sheria za Mungu. Na pia kuweza kuexamine your teaching. I take pleasure in laws, your commands, I will not forget. So Biblia inatuambia ya kwamba Ili tuweze kukaa maisha masafi, lazima tukae tukikumbuka sheria za Mungu wetu na pia kuziweka ndani ya mioyo yetu, ili wakati kwa kila wakati tuweze kuwa tunakumbuka kila mara kwa mara. So wapendwa, nimekuja nikuambie kwamba hii lazima tukae tukiwa watu ambao ni pure, watu ambao hawana jambo ambalo wanaweza, hakuna yani jambo anaweza, yani hakuna jambo ambalo Mungu anaweza angalia ndani ya moyo wako aone ya kwamba haifai. Kwa sababu ya nini? Ushaweza kuobey the laws. Na Biblia inatuambia kwamba tukiweza kuweka neno la Mungu ndani yetu na kufuata sheria za Mungu, maisha yetu itakuwa masafi. Maisha yetu itakuwa ya kumpendeza Kristo. Maisha yetu itakuwa maisha ambayo inaweza ikafanya Mungu apokee utukufu kupitia maisha yetu, kwa sababu sisi tuliwekwa wakati tulipoitwa katika ufalme, tuliitwa ili tuweze kuweka sheria za Mungu na kukemea nguvu zote za shetani, kwa sababu tunakukatana na mambo yote maovu. Bwana Yesu asifiwe. So ile nimekuja nimekuambia kwamba lazima tuweze kukaa tukiwa watakatifu, au mambo yote ukisoma hiyo verse yote utaona ya kwamba inatuonyesha njia ambazo tutakaa na ili maisha yetu yawe pure. Katika kitabu cha Hebrews 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1 inasema, mwenye amepata anisomee.
Asante, iko kwa screen, wacha tusome. Hebrews 12 verse 1. Therefore, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Verse 1. Amen.
Exactly. Thank you. So Biblia inatuambia ili tukiweka maisha yetu, na kwa sababu Biblia inatujulisha ya kwamba tumezingirwa na washahidi wengi ambao huwa wanatutazama kila wakati ili waone ya kwamba kama tumeweka sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu. Kila wakati Mungu wetu huwa hata yeye huwa anafuatilia sana, na ndio maana ameweka washahidi ili wenye wanaweza toa habari waseme ya kwamba ni kweli huyu ni mtoto wa Mungu, kwa sababu mtoto wa Mungu huwa anafuata sheria za Mungu. Mtoto wa Mungu huwa anakaa kulingana na huwa anajikumbusha mambo, sheria ambazo mzazi wake amemwekea, na huwa anakuwa na boundaries. Kuna mahali hawezi akapita. Bwana asifiwe. So Biblia inatujulisha ya kwamba tumezingirwa na washahidi wengi. Pia inatuambia kwamba tujiondoe kwa dhambi ambazo zimeweza kujishikilia ndani yetu. And let us and inasema ya kwamba let us run with determination the race that lies before us. Let tuwe na focus kwa hii safari, na ili tuweze kuwa na focus katika hii maisha, katika hii safari, lazima tuziweke sheria za Mungu na tuwe tunazikumbuka kila mara kwa mara, ili zikusaidie kukosa kumtenda Mungu wetu uovu, ziweze kukusaidia usifanye jambo ambalo halimpendezi Mungu, isifanye uwe mtu ambaye atamtenda Mungu uovu. Kwa sababu pia katika hiyo venye tuko tunasoma katika Psalms 119 inatuonyesha njia ambazo tunaweza fanya ili tuweze kukaa maisha matakatifu. Ni kuweza kukumbuka neno la Mungu kila kwa mara, Kuomba mara mingi, kujipata kukaa ukiwa unajitakasa, ukiomba Mungu akusaidie kulingana na mapenzi yake, kuomba Mungu akusaidie kuzitii sheria zake, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimetupata ni sisi kama Wakristo ama tukiwa vijana wadogo, ni kwa sababu tunaenda tunapata ya kwamba tumesahau na kufuata njia za Bwana, tunapata ya kwamba tumesahau kufanya mapenzi ya Bwana, na unapata nguvu za Mungu zinakosekana ndani yetu. So watu wa Mungu, nimekuja nikukumbusha ya kwamba vile tunafaa kukaa kuweka maisha yetu yakiwa matakatifu, na ili tuweze kupambana na hii safari, kwa sababu hii safari iko na uzito kwa wale wote ambao hawafuati sheria za Bwana. Hii safari itakuwa ngumu katika maisha yetu kwa sababu ya kukataa kufuata sheria za Bwana, na watu wa dunia pia hawataona yani maisha, yani watu wa dunia hawataona utofauti kati yetu na wao. So kwa sababu watu wamejichanganya, tunaomba Mungu usiku wa leo atusaidie tuweze kuweka maisha yetu matakatifu, ili hata tukiweka maisha yetu matakatifu yata attract, itakuwa itavutia, yani itavutia watu wa dunia na watapata nguvu mpya. So nimekuja nikukumbushe ya kwamba lazima tuweke maisha yetu yakiwa masafi, na kuweka maisha yetu yakiwa masafi ni kukaa tukifuatanga njia za Bwana. Bwana asifiwe. So watu wa Mungu, sikuwa na neno kubwa, lakini nimekuja niwaambie, wacheni tuweke maisha yetu makiwa masafi, na ili baraka za Bwana ziwe zinatufuata kila mahali mtu alipo. Na najua kila mmoja wetu atashuhudia aseme ya kwamba niliweka maisha yako yakiwa masafi, naye Mungu akapata barabara, yani akapata njia ya kuweza kuingia katika maisha yangu. So mimi nitafikisha neno la Mungu hapo, niseme ya kwamba Mungu awabariki sana tunapoendelea kuyaweka maisha yetu katika maisha, tukitaka kuweka maisha yetu makiwa matakatifu kwa njia ya kukumbuka neno la Mungu kila mara kwa mara, kukaa tukijiombea, tukiomba Mungu atusaidie kufuata sheria za Bwana na kukua tu watu ambao wanajielewa na kuweka utofauti kati yetu na watu wa dunia na kujiondoa kwa dhambi ambazo zinajishikilia ndani yetu, ambazo Mungu wetu anaweza unajua Mungu wetu hapendi dhambi, na ndio maana aliambia Musa ya kwamba mtu yeyote akimtenda dhambi jina lake litafutwa mbinguni. So ni vizuri tuweze kujiondoa kwa hizo dhambi ambazo zinaweza jishikilia kwetu, ambazo zinaweza fanya shetani asimame na aseme ya kwamba huyu ni mtoto wangu, huyu ni ako na, yani ako na belongings zangu. So tuombe Mungu sana atusaidie tuweke maisha yetu yakiwa masafi, kwa sababu Mungu wetu huwa anapenda sana mahali pako na usafi katika jina la Yesu. Naomba Mungu anisaidie, atusaidie kila mmoja wetu usiku wa leo. Mungu wetu atusaidie kukaa tukiwa watakatifu, na ili tukaweze kuurithi ufalme wa Bwana, kwa sababu kazi ya Bwana ni kuwa na inahitaji utakatifu. Inataka ukiwa mtakatifu utaweza kufanya mambo, utaweza kumheshimu Mungu, utaweza, Mungu wetu ataonekana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba wetu usiku wa leo, asante kwa sababu ya kutunenea na umetuonyesha njia ambazo tunafaa kukaa ili Bwana maisha yetu yakawe matakatifu. Ni Bwana wa majeshi ukatukumbusha ya kwamba ni kukumbuka jina la sheria zako kila mara na kuziweka ndani ya mioyo yetu, ili wakati tunapoendelea na maisha Baba wetu, jambo majaribu yakikuja, Mungu wetu tunakuwa na nguvu za kusema la, hili si jambo la, hili jambo si nzuri, kwa sababu kuna sheria uliweka ndani yetu katika jina la Yesu. Tunajua pia Bwana wa majeshi pia kwa katika kitabu cha Hebrews, Bwana wa majeshi umetukumbusha ya kwamba tumezingirwa na washahidi wengi. Tunaomba ya kwamba usiku wa leo Baba wetu, tunaomba tukaweka utofauti ndani yetu katika jina la Yesu, na ili pia watu wa dunia waweze wakavutiwa Baba wetu na nguvu ambazo ziko ndani yetu na nguvu ama wengine pia wamtamani wewe Yesu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba usiku wa leo tusaidie kukaa tukiwa watakatifu. Wacha maombi yetu Bwana wa Yesu siku ya leo, yakaweze kusema, tukaweze kuomba kwa nguvu ya kwamba ukaweze kutembea nasi, ukatufanye watu ambao ni wasafi katika jina la Yesu. Tunaomba tukiwa na imani ya kwamba utatusaidia kuwa watakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mbarikiwe sana, Mungu awabariki.
Asante sana James, ilikuwa neno ya wakati na tunashukuru Mungu for that. Kenye tumelearn kidogo, yes, we take that na we put in action. Nitapeana matangazo na I think niko na mbili tatu kama sijakosea, na ya kwanza ni next Sunday ni WWK na tunastahili to support the wamama na 200, na nitapin message na namba ya James kwa group, yeye ndo tutatumia. Na ingine ni tunakuanga na Bible study on Thursday na siku hizi iko online. So kama uko free that time unaweza ingia kuanzia saa 2 to saa 3. Another one ni wiki ya maombi, so avail yourself and ongea with your God. Kila kitu unataka just ask through prayers, na tunajua Mungu ataweza kutupatia na all shall be done according to the will of God, kwa sababu hakuna venye utataka kitu ujiambienge tu nataka na yeye haujaenda hujamwambia ulisema this and this. Ukiamua, tulikuwa tumefunzwa ukiamua kuserve God faithfully, hata yeye hawezi kukuacha, lazima hata yeye atarudisha mkono faithfully. So tukue watu wenye tuko na that faith yenye when I pray to God atajibu chenye naomba. When I call to God ata answer my prayers. When I call to God, kama ni job hauna, tunajua God atafungua milango. Na James ametukumbusha bado tukue the people that tusisahau the word of God, to keep the word of God in our tuifiche kwa mioyo yetu venye Psalms inasema 119, to hide the word of God in our hearts na tutembee na the word of God so that we cannot sin. Thank you James so much. Na thank you everybody for joining. Hizo ndo zenye nilikuwa nazo. Kama kuna yenye nimesahau unaweza inua mkono uongezee ama you can top it. Mwenye anaona kuna announcement imebaki nyuma.
Wow, we can appreciate Delphine. Thank you, thank you. Yeah, asante sana Jemo. That was so powerful. Mimi nimejikumbusha kitu wenyewe. Wenyewe it is never in vain to meet. Hiyo ningesahau that it is the word of God that should be our focus. Na thank you so much. Hata tumerecord, tutatuma hii sermon. So ni moja tu. Pastor David atakuwa by God's grace atakuwa anafungua church early March. So kuna group tumefungua kama youth na kuna challenge tulianza tu ya 50 bob per week because tuliona tuko watu over 100 kwa group. So kila mtu akiweza toa 50, hiyo ni 5000. So najua Mungu atatusaidia. Whenever tunaweza chip in, may God help us. Pia kuna pledges zenye tunaendelea kumake. By the one thing nimeona, there are people who wait kuona nani ametoa ndio watoe. So Mungu atusaidie sana. Labda kuna mtu ananiangalia, labda kuna mtu anakuangalia, na but above all, najua tutakuwa blessing to our pastor. He has been a blessing to all of us at an individual level and even more to the kingdom of God, kwa sababu many people will know Jesus even many years after we are gone. So tusifeel discouraged. Hata ukiona leader ameongoza ameweka kitu hapo, unaweza sema wow, unaweza comment tu mu encourage, na I know God will help us. Sina mengi, nitarudishia Delphine. Oi, guy babe.
Thank you Caleb, nilikuwa nimesahau.
Nimeinuka tu.
Thank you for that. So wacha to wind up with a prayer. Na we hope that tuta walk according to venye Mungu alikuwa anataka to walk together. And thank you so much for joining bado. Najua it is our first one, lakini we are hoping on the next one tutakuwa wengi kushinda hapa juu ni two groups na we can see tumejaribu hata kama tumejoin the wenye tumejoin, usiangalie the number, angalia what you are taking out from he group. So let's pray. Our Father and our Lord, we come before you. We thank you once again. We started with you, O God, and we are completing this meeting with you, King of all the glory. Thank you for the sermons that we have been taught, O God, by James, O God. Thank you for using him as your vessel, King of all the glory. Thank you for the sermon that it has reminded us that we should keep your word in our hearts so that we cannot walk into sin, O God. It has reminded us also That we should know on how to govern our lives, on how to walk a pure life, King of all the glory. Thank you, our Master and our Savior, for that word, O God. It was a sermon for the time, O God, and a sermon for the day, so that we could take something home, King of all the glory. Let it remain in our hearts. And as we are planning to take control on your word, O God, so that we can keep it in our hearts, not to walk into sin, O God. We pray for your presence. We pray that you shall walk with us. We pray that you shall protect us during the night, King of all the glory. Father, remember each and every person of this group, O God. Remember each and every one of them, my Father. Provide for them financially, O God, physically, O God. Maybe someone is going through something and we do not know, my Father, but we pray that you shall carry the burden for them, because your book says that bring all your burden unto me and I shall carry it for you, King of all the glory. Father, Lord, we pray for each and every person that you shall cover them during this night, that you shall protect them, O God, that you shall take them through this week safely, my Father, because we trust in your holy name. Thank you for taking good care of us, O God. Thank you for watching over us, O God. This month, we believe that you shall walk with us, you shall take us through. Even this year is a year of double blessings, O God. To each and every person in this group, O God. Remember them, provide for them job opportunities, those that do not have, O God. And we know honor and glory shall be back unto you, O God. Father, there are people who have some activities, they have planned for activities this year, O God. And we pray for breakthrough, O God, financial breakthrough, my Father, in each and everything that they have planned for their lives, O God. Guide them and protect them. And it is in the mighty name of Jesus I do pray, trusting and believing. Amen. You can unmute to share the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
Of our Lord Jesus Christ and the
Jesus Christ and the love
and the love of God
love of God and the fellowship of the Holy
of God and the fellowship of the Holy Spirit
of the Holy Spirit
Be
Spirit with us
be with
be with
with us.
us now and forevermore.
us.
forevermore.
Amen.
Amen.
Good night.
Good night.
Good night.
Good night, family.
Good night.